Ilikubidi na ilikulazimu usubiri usiku mwingi mpaka shughuli iishe hii saa 8 kasoro hivi. Yes.
Ni kweli mimi kama mzazi wa Haji Sunday, na leo ndio siku yake harusi, nahakikisha shughuli zote zimekwenda vizuri, wageni tualika wamemaliza, wameondoka, na mimi ni wa mwisho katika kuhakikisha kila kitu kimekwenda kama kilivyokuwa kimepangwa. Ndio maana nipo mpaka saa hizi hapa.
Sasa hongera sana mzee.
Nashukuru, asante bwana. Hongera vile kwako wewe.
Pengine maneno ya kibusara zaidi ya kifamilia hivi kwa mtoto Haji Manara.
Ndio.
Yeah.
Haji sasa hivi ana miaka 40 anakaribia miaka 43. Ni mtu mzima. Haji ni msomi wa Kisungu na msomi wa dini. Haji amelelewa katika mazingira ya Kariakoo, ambayo ni mazingira ambayo watu wengi wenye kuelewa mambo wamekuwa wanamzunguka. Naamini kabisa dhamana aliyopewa aloichukua safari hii ya kuoa itamfanya ajue maana yake wajibu wake sasa ni kitu gani. Watu wengi wamesema mengi kuhusu Haji, lakini naamini Haji ni mtu ambaye akisemwa anaelewa, na ni matarajio yangu na matumaini kama hatutuangusha watu wote, yeye na mkewe, kwa sababu wameamua wenyewe kuwa katika ndoa ambayo imeshika sura ya nchi nzima kutangazwa. Hii si dhamana ndogo, na itakuwa katika kumbu za watu katika miaka inayokuja yote, labda 20 na 30 mbele, watu wataiona tu kama hii ndoa ilivyokuwa bwana, na itakavyokuwa hapo baadaye, na itaishia wapi, namna gani. Sasa nitatarajia kutoka kwa Haji aelewe kama hii ndoa ni sura ya jamii ambayo ndio itaihukumu, na mwombea dua aelewe dhamana hii ni kubwa kiasi gani, kwa sababu kuna watoto wengine wako less privileged kuliko maisha yetu sisi watoto walivyokuwa na maisha yake ya watoto walivyoanzia. Watu hao wangependa kuona kama kioo cha jamii cha Haji namna gani kinamulika, ili waione ndoa ya Haji inafundisha nini katika maisha yao ya baadaye. Wengine wanaweza kumuona Haji kama sasa hivi ni star au Mibao ni star, lakini sisi ni watu wa kawaida kabisa huko nyuma tulivyokuwa. Si mimi wala si mwanangu Haji, alikuwa ni mtu wa kawaida tu na mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu, lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu nimeanza kuwa star mpira na yeye amekuja kuwa star katika usemaji na umaarufu. Bwana, kwa hiyo kukumbuka hizi fadhila ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu sisi wote, si yeye hata si mimi peke yake. Kwa hiyo namna ya kuweza kulipa fadhila katika hizi kulipa hizi fadhila ni kuweza mwenyewe kuhakikisha kwamba yale ambayo bwana utawachia watu waliokuwa hali ya chini yanajengeka kwa kuelewa kama kuna Mwenyezi Mungu ambaye ndio anaongoza kila kitu.
Sasa pengine labda katika mashauriano na mtoto jinsi harusi itakavyokuwa, na hii imekuwa sababu hapo umesema, umekumbusha, ni kumbukumbu kubwa sana kwa jamii, na watu wengine wanapenda iwe hivyo vizuri, waishi vizuri, lakini kuna wengine wanasema au watakuja kusema pengine kwa bahati mbaya, tulisema haya, tuliyajua, walichukua maukumbi mkubwa kurusha live nini. Kwako haukuwa na mashaka ukamwambia mwanangu, pengine usifanye kitu kama hiki, inaweza kaleta maneno hayo baadaye kawa hivi, ama alivyokuambia tu mzee, mimi nataka nifanye harusi aina fulani fulani, basi ukatia baraka ikaendelea.
Mimi na kama nilivyosema kwanza, Haji ana miaka 43 sasa hivi. Haji najua kabisa amefanya hivi kwa sababu kuna watu ambao walimdhamini na wale watu walitaka harusi hii iwafaidishe wao katika matangazo yao, vile vile biashara zao za matangazo, na si haikuwa ni ya furaha tu, kwa sababu kurusha television masaa yote hapa ni kitu ambacho is very expensive, gharama hoteli hapa gharama ni kubwa, lakini kwa maslahi ya biashara ndio ilikuwa namna hii. Sisi ndoa yetu kama wazazi ya kumlea Haji ilishia toka jana baada ya msikitini. Bwana, tukamkaribisha kwa mke wake, tukapeleka kwa mke wake. Baada ya hapo tena tukafanya kidogo tafrija jana tena kina mama tu. Baada ya hapo ilikuwa imekwisha, lakini hizi shughuli hata mimi nikuja hapa kama mgeni mwalikwa. Kwa hiyo hilo mimi halinisumbui sana, kwa sababu Haji amezungukwa na jamii ambayo wanamhitaji na anawahitaji, ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo hilo sikuwa na tatizo nalo sana.
Ulipata nafasi labda pengine kuongea na mkwe Kabla ya tukio hili
Ndio,
kumjua ni mkwe wa aina gani?
nimewahi kuongea naye mkwe wangu, nimewahi kuongea na wazazi wake na ndugu wanaozunguka. Kwa kweli nimefarijika sana. Ni watu wenye hekima, ni watu wenye busara, ni watu ambao wamejua kulea na nilikuwa siku zote naomba Mwenyezi Mungu anijalie nikutane na watu wenye kaliba kama zile pale, kwa sababu ni mtu ukishashika dini basi kila kitu kinafunguka kwa urahisi zaidi, na hili ndio tegemeo kubwa sana ambalo nalo katika kumlea Haji katika ndoa yake hii na mwenziwe.
Shukrani sana mzee Sunday.
Asante bwana, asante.
Shukrani mzee.
Mzee wa Mikito Nunu.
Mastori Extra.